Mkuu wa chuo cha mafunzo VETA Songea Gideon Ole Lailambe ameomba vijana na wazee wanaoingia katika fani ya udereva waepuke na watu wanaoahidi kuwapa leseni, kwa sababu leseni inatolewa kwa madaraja yote baada ya mtu kupitia chuo cha VETA.
Kama mnaifahamu sasa hivi mfumo nani unaoendelea unaitwa vyeti feki. Nini maana yake? Nimeomba cheti hiki, nafikiri wote mnaifahamu. Hii ndio cheti ambacho kimetolewa na serikali kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi wa VETA. Katika hiki cheti hapa chini kuna sheria ambayo inanukuu sheria iliyoko kwenye vitabu vya sheria vya nchi hii ambayo inaruhusu mkuu wa chuo kukupa hii leseni, hii cheti. Hiyo sheria hiyo ukikiuka ukatoa mafunzo kwa kukiuka hii sheria, ndio tunasema cheti chako ni feki.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma Abeli Batazar Swai amewataka wanaohitimu mafunzo ya dereva kuwa makini kwa kufuata sheria za usalama barabarani.
Lakini pia kuwa na leseni za udereva, lakini pia abiria kuvaa mikanda ya usalama ndani ya magari, lakini pia kudhibiti mwendo kasi, lakini viti vya watoto au mikanda ya watoto ndani ya magari ili waweze kuepukana na matukio ya ajali.
Wazee wakiongozwa na Mzee Daudi Komba wamesema wanaomba mafunzo ya udereva ya fani zote yafanyike zaidi vijijini vijana ili wapate elimu zaidi. Amesema katika misako inayofanywa na polisi ya pikipiki itumike busara zaidi kuliko kutumia nguvu.
Na naamini zoezi hili kwa elimu hii ambayo vijana wanaipokea, hakika tutaweza kupunguza ajali kwa asilimia kubwa. Lakini niombe tu kwamba vijana wetu hawa washikwapo na makosa, basi isiwe vita, bali kuwe na utaratibu mzuri wa kuweza kusahihishana, japo wamepokea mafunzo lakini makosa hayatakosekana.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma Abedi Batazar Swai amesema mafunzo ya udereva wa pikipiki na magari katika mkoa wa Ruvuma umeweza kupunguza ajali kwa asilimia 60 baada ya madereva kutumia alama za barabarani na kuendesha mwendo wa pole. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.